Na mimi nataka niwaulize Wakenya, tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga kila kitu.
Hiyo.
Anyways, ladies and gentlemen, welcome back to this wonderful, wonderful segment. Of course, kama kawa, kama dawa. Tumekuwa away for long, lakini guess what? We are back like we never left. Si ndio? So, it has come to my attention that Ruto ameamua kututusi. Of course, before we analyze anything, please allow me to introduce my co-analyst, the one and only.
Hero on the beat.
Then, of course, leo hii analyzation imeletwa na the one and only tRUEmax alongside very Of course, mtasikia sauti yake tukiendelea. Otherwise, Hero, Ruto alisema Wakenya wako na pepo.
Yeah.
Yaani uko na pepo chafu, pepo ya kupinga miradi zake.
Na mimi nakubaliana na yeye. I agree with him 100%.
Yeah? You agree with him?
No, in fact, 100% is an understatement. I agree with him 1000%. Hata kama kuna kitu yenye iko juu ya 1000%.
Yeah? You see, mimi nasemaga Ruto hakwangi serious. Ruto hajai kuwa serious. Sijui kuna ugonjwa fulani yenye huyu mtu ni kama ako nayo. President of Republic hawezi amka asubuhi asema Wakenya wako na pepo mbaya ya kukemea miradi za serikali.
Sasa unajua Ruto ni ndugu ya Yesu. Ama namna gani? Unajua it's only God na pastors na wale diviners, eh?
Who dividers
Hao ndio wanaweza jua pepo yenye watu wako nayo, sawa?
yeah.
So Ruto kama ndugu ya Yesu, the personal assistant of God, he has the information, so it is allowed.
Yani surprising na Ruto alisema tunapinga mpaka chanjo ya ng'ombe.
Okay. Lakini kusema tu kweli, go to the truth, eh? Ruto ameishi hii Kenya, he knows. Si ati ni first time. Anajua. Unaona?
Mm-hmm.
We resist. We resist. Hata the other time Uhuru aliletewa, ilikuwa inaitwa aje hii ya yenye Raila alikaa mna, ilikuwa inaitwa aje?
BBI.
Ile time alikuwa na resist.
Yeah.
Resist Safaricom, resist.
Resist nini?
Usinunue Airtel, usinunue sijui nini.
In fact, ukiona maziwa imeandikwa hivi resist.
Resist, unakumbuka? So si first time, anafaa ajue sisi na kupinga ni kama ndugu na dada.
Unajua the good thing ati Ruto ni Mkenya.
Wa kutoka nitoke.
Na before kwa preso alikuwa anapinga everything pia yeye.
Yeah.
Pia yeye alikuwa anapinga kila kitu.
In fact yeye ni mpingi. Yeye ni mpinga. Ama sasa yeye ni mpingwi, anapingwa.
Sasa hii ni mpingwe, alikuwa anapinga, sasa anapingwa. Sawa. Anyway, nataka tusikie hii statement zenye alimake. Unajua kitu yenye Ruto alinibamba ni watu walipinga results za election.
Tulikataa kabisa, na ukweli kusema tu kweli tulikataa.
Tulikataa na bado tumekataa. Si ati tumekubaliana nayo.
Mpaka wa leo tumekataa kwa sababu hatuwezi kuwa
Hata kama tuko ndani ya hiyo tent, tuko ndani ya hiyo tent lakini bado roho yetu imekataa.
tumekataa. Hata kama Raila amewajoin tunakataa. Kitu ya pili, tukakataa Ruto akatuforce na mambo ya hii inaitwaje hii?
Finance bill.
Finance bill. Tukakataa.
Tukakataa.
Unaona? So
Akakuja akatutengea.
Raila akakuja akajaribu kutuitishia maandamano, tukakataa kwa sababu
Ruto akajaribu kututengea. Tukakataa kutengewa.
tukakataa. Sasa hii ni Kasongo.
Ni deadly.
Sasa hii Ruto alikuwa ametupangia, alikuwa ametutengea mambo ya Adani. Wakenya tukakataa.
Tukakataa.
Amekuja akatenga mambo ya mbolea na sijui nini, tukakataa.
Tukakataa. Sasa yeye ni mpingwi. Unajua ukienda kwa interview umeitwa wewe ni interviewee. Alafu kuna ule interviewer. Sasa hii sisi ndio wapinga.
Wapinga. Yeye ni mpingwi.
Na yeye ni mpingwi. So he's the mpingwi.
Lakini Ruto is never serious. There is this incident yenye ilitook place. Ilikuwa ni wapi? Joho alikuwa, kulikuwa na yeye, yeah, I think one day ago.
Just recently. Wakiwa Kilifi, I think.
Yeah, Kilifi, yeah. I think ilikuwa Kilifi. Ilikuwa Kilifi.
Ilikuwa Kilifi.
Then something happened. Unajua kuna kitu yenye watu wengine hawakuonyeshwa. Please, ladies and gentlemen, allow me to play back this clip. Then utajua ni nini ilikuwa ina happen hapo nyuma.
In full.
Sawa? Behind the cameras. Like when this one anaitwa nani, Joho was addressing watu. Unajua alirushiwa vitu mingi sana kwa hiyo stage.
Kwa bedroom yake.
Kwa hiyo hey, kwa bedroom yake. Watoto, wajukuu, kila mtu alikuwa na mtusi.
Anarusha anakongwa na kila kitu, sufuria, nini.
Mpaka ule girlfriend yake alibidi tu pia amuruke. Ilibidi arukwe. Unaona?
Live live.
Ina kuonyeshaje like we do not care who
Is on the tent and who is not.
Yeah. So long as you are against the people, we are against you.
And in fact, what I can say, I want to thank the one and only
I hope you guys are doing well. We are waiting for our speaker Lois to be given a mic.
for making this happen. Hii ndio kenye amekuwa akilelea hizo miaka.
So as we are waiting for that, I think we can start with introductions of
Sasa hii tunampinga kila kitu hadi tunampinga hadi yeye.